Kwa kutulinda wakati wote, kutufikisha siku ya leo. Nawashukuru sana kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya Siku ya Familia Duniani ambayo kimkoa inafanyika katika halmashauri ya Songwe. Ndugu wananchi, maadhimisho haya yanafanyika kwa lengo la kutoa elimu mbalimbali na kufanya hali za kwa jamii tukiwa tumekusanyika pamoja katika kufikia malengo hayo tuliyojiwekea. Tunaongozwa na kauli mbiu ya mwaka huu 2023 inayosema imarisha maadili na upendo kwa familia imara. Ndugu wananchi, familia ni taasisi muhimu ambayo kila mmoja wetu anaiishi na ndiyo msingi wa jamii yoyote duniani. Familia inaundwa na baba, mama, watoto na ndugu wa karibu wa pande zote mbili. Wazazi na walezi wana wajibu wa kumjali mtoto katika mahitaji ya msingi, kumlinda mtoto dhidi ya hatari na ukatili, na kuzungumza na mtoto mara kwa mara ili kufahamu changamoto anazokabiliana nazo na kujua maendeleo yake. Chimbuko la maadhimisho haya ni Baraza Kuu la Usalama la Umoja wa Mataifa lililokutana tarehe 20 Mei 1963 kupitia tamko namba 47/237, ambapo liliazimia kuanza kufanyika kwa maadhimisho ya Siku ya Familia Duniani kila mwaka ifikapo tarehe 15 Mei, kwamba itakuwa ni siku maalum ya kutathmini hali za familia na maendeleo kwa nchi zote wanachama wa Umoja wa Mataifa. Ujumbe wa mwaka 2023 unajikita katika kuangalia chanzo cha mmomonyoko wa maadili katika jamii kuanzia ngazi ya familia na wajibu wa kila mwanafamilia kwa familia yake na jamii inayomzunguka, wajibu wa serikali pamoja na washiriki wa maendeleo. Siku za hivi karibuni, wazazi na walezi tumekuwa hatutimizi wajibu wetu kwa watoto wetu. Badala yake tunailaumu serikali. Jukumu la kulea watoto ni la wazazi waliohusika kuwaleta watoto duniani. Serikali inasaidia kuwekeza mazingira rafiki ya kupata huduma sawa kwa watoto bila mipaka kwa watu wake. Watoto wanaokengeuka misingi waliofundishwa inaweza kuwa ni kutokana na mazingira ya nje ya wazazi wao yanayowazunguka, ikiwa ni pamoja na makundi yasiyo mazuri.